Shirikisho mpira wa miguu Tanzania, nasikia tayari wameshaanza kumpiga ban Haji Manara kwa kitendo ambacho alikifanya katika dimba la Benjamin Mkapa. Anakuambia kwamba mchezo wa soka afu unakuja kutambulisha mahawala mbele ya viongozi wakuu wa nchi. Bwana, hii vipi hii? Ipoje?
Ya jambo la kwanza kama walivyoanza hapo awali kwamba sherehe ya Yanga ilifana sana, hakuna mfano katika nchi hii, na tulisherehekea vizuri, tuli enjoy, tulifurahi kwa sababu tulienda na familia zetu na kila kitu kilienda sawa na haitakuja kutokea na tuseme imevunja rekodi, lakini kitu ambacho kiukweli hata mimi binafsi kilinihuzunisha, kwa mtu mwenye kutafakari na kuona mbali ataona kwamba lile swala la kawaida sana, lakini mtu ambaye ana ufahamu na kufikiri kwa kina, kile sio kitendo sawa na sio sawa na hakikuleta maana yoyote katika sherehe ile. Mimi sikuona maana yeyote. Kwa sababu gani? Katika sherehe kama zile tupo na boss Gharibu GSM, tupo na rais wetu wa club Engineer Hersi Said, au ni viongozi wa juu sana ambao tunategemea na kuamini sana katika klabu yetu, Tupo na makamu wa rais wa nchi hii, yani nchi hii makamu, ukiacha rais mama huyu makamu wake anafuata yeye, yupo pale, yupo mkuu wa mkoa Chalamila yupo pale, yupo naibu waziri wa michezo Hamisi Mwinjuma.
Pamoja na makamu wa rais wa Tanzania wanafuata yeye.
Hao wote ni vigogo katika nchi hii, lakini kitendo ambacho cha kuja mwisho wa siku unamleta Hamisa Mobetto pale jukwaani, na mchezaji wetu pendwa Aziz Ki Stefan, unakuja pale unawaunganisha mahaba, afu kuone show adhimu, yani mahaba wa kuanza kukumbatiana pale. Kwa kifupi hata mimi ilinichoma. Sasa je, hiyo tu mimi tuseme tu mimi tu ni shabiki au mwanachama tu wa kawaida, je, wale viongozi ambao walikuwa majukwaa makuu pale juu walionaje, walijisikiaje? Kwa hii ni fedheha na kitu ambacho huyu Haji Manara anajisahau sana sana. Ni msemaji mzuri wa klabu, anaipambania klabu yetu, lakini kuna mambo makosa madogo ya kibinadamu anakosea, ikiwemo hili hapa alichofanya sio haki na hakijapendezewa kabisa.
Ukipita kwa baadhi ya watu wanakuambia kwamba siku ya tarehe 4 ilikuwa sio Yanga Day, ilikuwa ni siku ya kutambulisha penzi la Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto, inaitwa Mobetto Day, ilikuwa ni kitchen party. Wanakuambia hivyo watani zako Simba wanakupopoa sana kwamba ile ilikuwa ni siku ya kutambulisha mahawala mbele ya viongozi wa Young Africans. Mmetambulishwa bwana. Haji Manara kawaita, njooni hapa, mimi sitoki hapa mpaka waje. Na jezi akavalishwa ya Yanga.
Ndugu mwandishi, sio nacheka kwamba mazuri, nacheka kuona waandishi wa habari pia ikiwemo wewe mwenyewe, ili swala unauliza kama wewe ni mojawapo wa hizo comment unazozungumzia kwamba za watu wa Simba. Kiukweli kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba sio sawa na hajafanya vizuri, umeelewa? Na hizo comment za wana Simba za kusema ile ni kitchen party, wanatukosea sana wananchi, wanatukosea sana. Wao sherehe yao imebuma. Kama sikosei, sherehe yao imechukua kwenye masaa 5 au 6 imeisha, yaani tangia wanafungua mageti imeisha. Lakini sisi tumesherehe kuanzia asubuhi ya saa 3 mageti yapo wazi, yamekuja kufungwa mageti saa 9 usiku.
Nakwambia haina mpangilio. Kwambia sherehe ilikuwa sawa sherehe, lakini sherehe kwa mimi nije kwa
Kila kitu kimepangwa. Nisikilize basi, nisikilize kwanza basi, nisikilize kwanza. Ndugu mwandishi, usitaki kunikosea, usitaki kunikosea. Sherehe imepangwa na kila kitu kimepangwa katika njia zake.
Lakini baadaye iliharibika.
Kitanza hichi, tulia tulia, haijaharibika.
Iliharibika baada ya Hamisa Mobetto kupandishwa, wananchi si walichukia na matangazo yakakata kwa muda, yakahamishwa hapa.
Nisikilize, na ndio maana na ndio maana nakuja huko huko kwamba Kila kitu kimepangwa kwa kitu ambacho labda nikuibie siri moja. Kuna swala ambao sisi wanachama na mashabiki wa Yanga kiukweli tulichanga pesa ya kumfariji kiungo wetu Khalid Aucho ya kumkabidhi, na pia ilikuwepo kwenye ratiba kwamba ikifikia hatua atapanda kiongozi wetu pale ambaye alikuwa mchangishaji pesa ambaye alikuwa anapokea zile pesa kumkabidhi pale jukwani Aucho.
Au tukafanya nini?
Aucho ikumbuke kwamba kidogo kuna karibia mwaka wa pili huu hajumuishi katika tuzo yoyote katika nchi hii. Ile tuliacha kwa sababu siwezi kuongelea kiundani kabisa huko. Ile anaongea katika nafasi ambayo sisi tulichukua mashabiki kama kumfariji, tukachanga pesa na pesa ikapatikana milioni 2 ili tumkabidhi, na ilipangwa kwenye ratiba, lakini ratiba ilikuja kuharibika kwamba mwalimu Yanga hajapanda pale jukwani kwenda kumkabidhi kwa sababu issue ya Mobeto.
Mobeto. Si swala la kufanya jambo la maana likaingia swala la kutambulisha Mobeto tena.
Kwa hiyo ni kikweli hata sisi ambao tulitegemea kwamba kile swala lifanyike pale jukwani ilituchoma sana na tulijiuliza kwa nini inakuwa hivi.
Swala la wananchi
Umeelewa? Lakini mwisho wa siku kwamba watani zetu wasitunange na kusema kwamba ile ilikuwa kitchen party, hapana. Issue imekuja kuharibika sehemu ndogo na hadi makosa ya kibinadamu. Lakini muombe ndugu yangu na msemaji letu la dunia, hii semaji la dunia, watu wajiita semaji la kafu na hivi na hivi, lakini huyu semaji la dunia Haji Manara hapa kiukweli aliteleza kidogo, na hata mwenyewe akitafakari kwa binadamu tena kabisa kwamba hapa niliteleza na sikufanya kitu ambacho kipo sawa.
wanakuambia kwamba Haji alipania sana na alipaniki baada ya kuona sherehe ya Simba ilifana, akapaniki. Akaona hapa naingiaje mimi? Kwa akataka kutengeneza attention. Sasa akataka kutengeneza attention akajikuta anaingia kwenye mfumo, anaharibu kwa kufanya vitu ambavyo sivyo. Wananchi watamaindi, watachukia na utakula muda uliliwa tofauti na muda ambao ulipangwa.
Ndugu mwandishi, nisikilize kwa makini sana, nikuelezee au nikuambie kinaga ubaga. Kwa maana huyu semaji wetu Haji Manara hawezi kupaniki.
Mbona kama una kigugumizi ndugu yangu, funguka.
Tulia kwanza, ukusanye wasemaji wote, na ndio maana nikatanguliza kusema kwamba haya amekuja kufanya makosa kibinadamu. Hiyo ipo katika maisha yetu ya hapa duniani. Ipo wanadamu wakosefu sana, na hichi kitendo alichokifanya sio sawa, hata mimi sikubaliani nacho. Kuja kutambulisha mchumba au demu mbele hiyo tushajua kwamba shemeji yetu imepita na tushampitisha, lakini katika sherehe yetu sisi anakuja kuitia chumvi kitu ambacho sio sawa.
Sasa si mumjue demu wa Aziz Ki.
Ikumbukwe kwamba hakuna mtu yoyote au msemaji yoyote anaweza kumfikia kiwango Haji Manara katika nchi hii. Na sherehe ilianza vizuri kabisa, lakini mwishoni nimekuja kuingia doa kidogo ambalo kumuita Hamisa Mobeto ambaye hakuwepo katika ratiba yoyote. Niamini mimi, hakuwepo katika ratiba yoyote kwamba mwisho wa siku atapandishwa jukwani, atakuja kuvalishwa jezi au atakuja kumsilimisha kutoka upande wa koloni kuja upande huu.
Sio kama mapenzi ndio amemleta Young Africans. Maana Hamisa watu wanamjua ni Simba.
Mapenzi sasa mapenzi yamemleta Young Africans, lakini nje sio ndani.
Kwa hiyo Hamisa akiondoka, Aziz Ki akiondoka anarudi Simba. Aziz Ki akiondoka si ndio Aziz Ki
Hiyo atajua kwani wewe kumnunulia simu mdemu wako simu baada ya kuachana ukamnyang'anya?
Kwa hiyo mkamsahau hata msemaji Ally Kamwe akasahaulika kwenye sherehe naye.
Hiyo
Ally Kamwe hakuonekana pale kwenye sherehe, akaonekana Hamisa.
Sikiliza ndugu mwandishi, hiyo na ndio maana nasema kwamba msichanganye vitu viwili kwa pamoja. Kwa maana kwamba ratiba haikuwepo kwamba Ally Kamwe aje kushika maiki na kuzungumza. Hapana, hii ilikuwa nafasi ya Haji Manara, na ikumbuke semaji la dunia hili limetoka katika
Kifungo.
kifungu.
Ana hasira, alipaniki, alitaka afunike, akajikuta anaharibu.
Kwa hiyo so haja paniki, ndugu mwandishi, haja paniki, ila alikuja kuitetea klabu yake na kuonyesha dunia kwamba mimi naweza, nimekaa kifungoni lakini bado power au nguvu yangu ninayo, na kweli ameionyesha, na sherehe ilienda vyema sana katika swala zima la kutambulisha wachezaji na mambo yote mengine. Swala ni issue dogo tu hapo ya kumuita Mobeto kwanza kumvaisha jezi, Aziz Ki uko wapi, njoo huku muda ambapo umefika, Aziz Ki njoo njoo, jezi iko wapi, kumbatia nini hapo, mchumu kidogo. Ile swala kikweli ili tu disappoint kwa wenyewe wasome mnasema sio sawa.
Inaweza wananchi kama walipaniki baada ya kuona siku ya Simba Day, wakaona waje na kitu gani ambacho kitakuwa kikubwa. Wanakwambia wananchi wakaingiza ma MC wanne bila mfumo maalum. Tulimuona Dakota, Tukamuona Kitenge Maulid, tukamuona Zembwela, tukamuona Haji Manara, wote walikuwa ma MC wa shughuli moja hiyo. Kama mlipanic hivi. Wenzenu kule kwa Ahmed Ally peke yake. Kwa hiyo kama mlipanic mkaingiza ma MC kibao kwenye shughuli moja, ndugu yangu.
Wewe ndugu mwandishi, hapo sawa. Nisikize kwanza nikwambie kitu kimoja.
Lakini mlipaniki hamjapaniki?
Ngoja nikuweke sawa.
Sherehe kama ile ma MC wanne.
Tulia basi, na kuweka sawa. Ile sherehe ndugu yangu ni kubwa sana ukiachilia Simba. Na ukisema kwamba baada ya Simba Day Yanga walipanic kwamba na wao kwa tulia.
Simba kufunika Afrika Simba Day.
Tulia kwanza basi. Unasema umesema kwamba baada ya Simba Day wewe mwenyewe unasema baada ya kufanya vizuri na nini sisi Yanga tukapanic kwamba tuingie vipi ili tuwafunike Simba, kitu ambacho kimekuja kutupelekea nini?
Simba Day. Ni Simba. Na mkaja mkaharibu shughuli.
Kupaniki, tukaribu shughuli. Na ndio maana nataka nikuweke sawa kwamba Yanga sherehe kwanza ilikuwa kubwa, afu imechukua muda mwingi, na ndio maana mtu mmoja hawezi akasimama jukwani pale mwanzo mwisho masaa 7 ndo anashuka. Na kama unafuatilia Yanga Day zote au Mwananchi Day zote wale MC waliopanda wote inakuwa vile vile, kasoro misimu miwili ambayo Haji Manara alikuwa katika kifungo. Lakini ukifuatilia Mwananchi Day zote, Kitenge yumo, Dakota yupo, Haji Manara yupo, Zembwela yupo, wote wanne, na kila mtu anapanda kwa wakati wake. Hiyo na kuweka sawa na wewe, kila mtu anapanda kwa wakati wake, hawapandi wote kwa pamoja, anaanza kumanya na mic.
Lakini kuna muda mlipandisha wao watatu pale, watatu wanne walikuwa jukwani hivi.
Tulia kwanza basi, tulia kwanza basi, tulia kwanza basi, tulia kwanza basi.
Alikuwa Haji, Kitenge, Zembwela, watu sema.
Hiyo inaenda combination ya 3 in 1. Umeelewa? Kwa maana gani? Kwamba akipanda Haji Manara atakuwepo Maulid Kitenge, atakuwepo na Zembwela. Huwezi kama Dakota, huwezi kama Sia Ally Kamwe, hapana. Sherehe yetu na yale yote yamepangwa katika ratiba na ndio maana shughuli ikawa kubwa na imeenda sawa.
Lakini mko out of ratiba ya siku ile. Mechi ilikuwa imepangwa ianze saa 2:30. Mechi ikaja ikaanza saa 3:30. Huoni kama hapo wananchi mambo yalikuwa shagara bagara? Yaani hakukuwa na utaratibu mzuri katika sherehe yenu.
Hapana, ile
Katika ratiba iliharibiwa. Nakumbuka kwamba makamu wa rais baada ya kipindi cha kwanza cha mchezo ule aliondoka. Na watu wanasema kwamba makamu wa rais aliondoka kwa sababu akiona kwamba watu walikuwa wako nje ya ratiba, hawakufuata ratiba wananchi. Mambo mengine yaliingizwa hayakustahili kuingizwa katika siku ile ya wananchi.
hizo taarifa ndo kwanza nakusikia wewe.
Lakini makamu wa rais aliondoka, nikwambie sasa, kipindi cha kwanza
Nisikilize kwanza basi. Nisikilize kwanza basi. Nisikilize kwanza basi. Umeelewa? Makamu wa rais alikaa hapa jukwaa kuu, mimi nilikuwa mwisho kabisa kule kama mfuatilia mchezo. Kwa maana akinyanyuka pale mimi nitaona. Kunyanyuka ni kunyanyuka.
Basi hujafuatilia vizuri.
Kanyanyuka dakika 3 tu. Mimi nahisi kama alienda chooni, lakini kusema kwamba aliondoka hiyo sio kweli na kukata kauli.
Lakini nikwambie aliondoka mwananchi, aliondoka mwananchi.
Sio kweli.
Sio kama tunabishana hapa. Unajua wewe unataka ufanye kwamba watu kwenye comment wanaambia mimi Simba na mimi sio Simba, au mimi Azam na mimi sio Azam. Mimi nafanya kile kitu ambacho kilionekana pale uwanjani. Makamu wa rais aliondoka kipindi cha kwanza baada ya kuisha akaondoka.
Nitakufuatilia nije kubaini kama kweli ni Simba au Azam au timu gani, nitakuja kufuatilia kwa maana maswali mengine unaoniuliza sio kwamba yananichoma.
Yanakuchoma.
Sio kwamba yananichoma, ila kidogo kama unataka kuvuka mstari, yani kama ndio unataka kujaribu hii shughuli.
Yanakuchoma sasa tu hivi. Mwananchi, najua wananchi kwa kupaniki hapo ushaanza kupaniki.
Siwezi kupaniki. Kwenye ukweli siwezi kupaniki.
Shughuli iliharibiwa. Haji Sunday Manara, haiwezekani iwe shughuli ya kutambulisha wapenzi kutoka kwenye siku ya wananchi. Haji Sunday Manara aliharibu shughuli.
Hiyo tushalizungumza.
Labda wananchi kuna neno gani ambalo mnaweza mkamwambia Haji Sunday Manara kwa kile ambacho kimetokea, ili mradi asijirudie msimu ujao au kwenye sherehe nyingine zijazo?
Kwa mimi binafsi siwezi kuongelea umma mzima kwa sababu kila mtu na maoni yake katika kuona kile ambacho kinatokea mbele ya macho yake. Kwa hiyo siwezi kutumia fursa hii nikasema nasemea kwa wananchi wote, hapana. Wapo wengine wataungana na mimi, wapo wengine hawataenda na mimi, tofauti kidogo. Kwa mimi binafsi na nimeona kabisa kwamba haya ni makosa ya kibinadamu yanaweza kutokea popote pale, na hii kweli
Aliharibu.
alifeli, sio kwamba aliharibu shughuli, alifeli kwa aina yake. Kwa hiyo Hii hata mwenyewe akitazama ile shughuli aliendesha vipi, anaona kabisa hapa kidogo kiukweli nilifeli. Kwa hiyo kwa mimi ni mshauri semaji letu la dunia, semaji ambaye ametoka jela, tena jela ambayo kifungo cha muda mrefu, miaka 2 sio mchezo kukaa benchi. Kwa hiyo hii alichukulia kwa upana wake na aweze kujirekebisha isije ikajirudia na akapigwa rungu tena, mwisho wa siku anaweza akafungiwa hata maisha, kitu ambacho mimi kama mimi sitopendezewa.
Ikajirudia. Bwana,
Semaji langu la dunia aache masuala ya michezo, nchi hii itayumba sana.
shukrani.
Asante.